Da, bwana kijana wetu itakuwaje na huyu ende? Hata hatukubali. Kwa hiyo ile hatukubali manake hawakutumia njia yote, labda wakataa usenda. Kuna hizi mbinu za Kiswahili, njia ya Kiswahili, ingawa hatuamini, lakini ilinisumbua kusema kweli.
Hebu tuambie hapo hapo sasa ilikusumbua nini? Wapenzi watazamaji wa Bakula TV, jamani, leo hiki kipindi ni kipindi kizuri sana. Huyu ni mchezaji ambaye ana historia ndefu sana. Kacheza vilabu African Sports, amechezea Coast, amechezea Simba Sports Club, lakini amechezea timu ya taifa ya Tanzania. Anaelezea maisha yake ya mpira. Tuambie hilo tukio ambalo na moja kwa moja linaonekana lilikuwa tukio la kishirikina. Kilikutokea nini?
Unajua nilikuwa narudi wakati huo mamangu hajafariki. Kwa hiyo nilikuwa narudi nyumbani usiku, nimegonga mlango nikasikia kama bunduki hivi. Kama bastola. Ta, ta. Sasa nikamwambia mama, nimeona kama kuna watu huku, labda kuna mapolisi huku na nini. Napiga bunduki sasa, nyinyi mwachembea sana usiku. Haya matatizo. Kwa hiyo nikaingia mpaka chumbani kwangu, nikawasha taa, nikaoga, nikarudi kitandani. Lakini baada ya sekunde kadhaa nikaona kitanda chanyanyuka. Hii nikasema hii ni akili yangu kweli au wasiwasi wewe. Nikarudi nikaamka kidogo. Nikaona fresh, nikatulia tena kwenye kitanda. Hii nikajaribu tena. Naona kitanda tena chanyanyuka. Kwa hiyo kulikuwa na distance kutoka chumba changu mpaka cha mama.
Ndio.
Kwa hiyo kawa napita kwenye corridor ili niwahi kule kwenda kumpasha bi mkubwa kule.
Ndio.
Lakini nikaona kama narushwa hivi.
Ndio.
Yaani nikipiga hatua moja kama napaa hivi.
Ndio.
Mpaka nifika chumbani kwa bi mkubwa kule. Bi mkubwa akaniambia pumzika kwenye kitanda, lakini baada ya muda kidogo nikasikia kichwa kinauma, moyo unakwenda mbio. Kwa hiyo lakini wazee wakati huo wazee sports wasema hatukubali. Hatukubali. Basi watu wote labda wetu wote tuko radhi uende, lakini sio wewe. Wewe haiwezekani uende. Wewe kijana wetu. Kwa hiyo ikaanza kutoka matatizo yale, kichwa anasikia kama ndege zapita angani na nini. Basi siku ile sikulala vizuri, mate yakauka.
Ndio.
Basi nikabidi ndio hospitali siku ya pili, lakini hamna kitu. Siku ya tatu ikazidi sana, ikabidi kuna watu wakanichukua wakaniambia bwana nikaenda.
Haya, sasa hapo ndio napopataka mimi. Upande wa Coastal Union baada ya kupata zile taarifa, maana nao Coastal Union nako kupo kuna mafundi huko vile vile. Labda nao walijibu vipi hayo mashambulizi?
Kwanza unajua kwa sababu nilikuwa bado sijaingia Coast yasu, sijakuwa na watu. Kwa hiyo lakini kuna senti pale nilipata. Umeona? Kwa hiyo nikawa najishughulikia. Lakini yuko jamaa mmoja wa Coast akaniambia bwana wewe endelea kidogo, utakapofikia kama ukiona fresh basi lakini ukiona bado hali sio nzuri kuna mahali nitakupeleka mimi.
Sawa kabisa.
Lakini nilikwenda, hali kusema kweli ndani ya wiki 2 haikuwa nzuri. Ndio nilipomwambia jamaa bwana imeshindikana, hali sio nzuri. Ndio akanichukua kuna mahali akanipeleka. Hapo ndipo nilipokwenda kupatia nafuu. Na huyo wale hapo aliponipeleka kusema kweli hata ile mwisho ilipokuwa ushakuwa tayari, basi mimi nilitaka kupeleka chochote kwa ile dada ambaye ni mtaalamu yule. Lakini yule dada, yule jamaa akaniambia bwana huyu hebu tafuta kitu funga kwenye bahasha kidogo, japo senti kidogo. Lakini usimuonyeshe kama umemletea senti kwa sababu atazikataa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe funga, ukifika pale mwambie mzigo wako huu, kuna mtu kanipa mzigo wako, alafu wewe ondoka.
Ndio.
Kwa mimi nikafanya kama alivyoniagiza, nikaondoka pale, lakini angejua ile dada, yani hakubali yeye kuchukua. Tena yeye anahudumia yeye, anatoa hela zake kama kwa wateja. Huyo mganga ambaye alishirikia huwa anatoa yeye vifaa vipi kununua, ananunua yeye yule mama. Sasa sio
Asante, asante. Haya, hilo ni tukio ambalo limekutokea katika maisha yako ya mpira. Kuna mechi yoyote ambayo ilicheza baina ya Coast na African Sports ambapo wewe ulichezea moja ya timu hizo?
Mimi mechi hata tano za Afrika Coast na Sports. Baada ya kuwa Coast huku, hata nilivyokuwa African Sports. Yaani sisi tuko daraja la chini. Kwa hiyo wakati na Coast wako juu. Kwa hiyo hicho kimoja hapo kilifanya mpaka mimi niame Coast baadaye. Tulicheza na African na Coast wakati nilikuwa African Sports. Lakini African Sports tuko chini, lakini tulijenga timu nzuri na tukawa tuna uwezo. Tukacheza na Coast tukawafunga Coast goli 3-1. Ambao wao wako juu lakini tukawafunga 3-1.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nikaona watu wa Coast mbona washaanza kupata fedha wale, wanacheza mechi kubwa wanaonekana, sisi hatuonekani, lakini mimi nina uwezo kuliko wale. Kwa hiyo ndo pale nilipoamua kuja kwa Coast. Kwa hiyo mechi nimesha baada hata nilivyokuwa Coast sasa tumeweza Sports nao walipanda daraja nao, tukawa daraja sawa sawa. Kwa hiyo baada hapo zimeshatokea mechi zaidi ya 6 kati ya Sports na Coast na nimezicheza zote.
Labda utuambie kipindi ambacho unacheza mpira, wachezaji gani ambao unawakumbuka katika moyo wako hautowasahau kutokana na uchezaji wao kwa timu yoyote ile? Karibu.
Kwa timu yoyote kuna wachezaji wengi wengi.
Wataje japo hata watatu wanne.
Labda kuna Kuna Hamisi Tobias Gaga, Gagarino, kuna Ali Maumba, kuna Hussein Mwakuluza, Juma Mgunda labda kuchukua Coastal Union, lakini hata Saidi Mwamba Kizota, Edmund Nyamila, yani mimi nilikuwa naamini kwenye sisi wakati tunacheza, lakini wangeweza kucheza professional. Mfano Saidi Mwamba angeweza kucheza professional mapema, Gaga Rino, Hamisi Tobias Gaga angeweza kucheza Ulaya popote kwa uwezo wake, Mwamba Kizota, kina Hussein Masha, Edward Chumila, wote nimecheza nao, lakini walikuwa na uwezo mkubwa na bodi zao zilikuwa zinakubalika. Unajua kwa professional kidogo, ukiwa umekwenda juu kidogo, yani rahisi kupata professional. Wangeweza kufanya vizuri kusema kweli kama wangepata.